Kunkuja zingani hapa wewe. Hapa kunkuja zinga ninaisha kuwa cha zamani wewe. Au kunkuja tizama kitu ninachokuja mimi na mke wangu. Au kumtuma mjomba uje unichukue unyayo ukaniroge. Mie hunipati mimi mkojani hasa hunipati.
Utaanza kusema
Kusema sijamaliza na kuacha tu na wewe endelee.
nakuja kwangu.
Kwa
Nishachoka nyumbani na watoto, nishakuja kwangu. Wewe utakaa na mkeo na mimi nikipata mume atanioa. Ukitoka na mkuti wa khanga enda chooni na mimi nitatoka na khanga kifua enda chooni. Kazi ni ipi?
kunkuja kwako.
Hana.
We kama kumchoka numa numa tuseme we huna kwenu we umbuzi wa kafara. Eh? We umbuzi wa kafara we. Hapa sikutaki hata kukuona. Na utambue kama hii nyumba nishaubadilisha waraka sasa wangu peke yangu, wewe humo.
Mwenye wasema una nyumba hapa? Na mimi na kiwanja changu. Ushanisikia? Nyumba tujenga shirika na kiwanja changu. Hapa siondoki.
Uondoki.
Kumkosa imani mwenye, huna huruma. Na nyuma na watoto 12 ndio nao wapi?
Hey. Hey, wasema huondoki wewe.
Siondoki.
Hapa utaondoka, hapa huna nyumba wewe, huna kiwanja. Kama una kiwanja na mimi nina nyumba yangu hapa.
Na mimi na kiwanja changu, usha nyumba yo, unipe kiwanja changu.
Ama huyu mtizame huyu. Ni ushe nyumba yangu. Basi kaizingile maringi witilo kanifisile kinyasi kunako kiwanja changu.
Mie sitaitia mabarugumu wala sitaitia maringi. Hapa twataka banana hapa hapa nyumbani yangu tujenga shirika na kiwanja changu.
Tena nakwambia hapa mimi sikutaki. Tena uuke. Sikutaki hata kukuona.
Ni ukenda wapi?
Ukaende kwenu. Ukaja hapa kwenu hapa, hapo una chako tena. Hapa huna chako, wala huna chako.
Hapa natupaza wangu na wastaki kelele mie.
Ukaende. Hutaki kelele zangu wewe. Hutaki kelele. Angu ya kutilia damu. Mpumbavu wewe.
Ehe, njoo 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 njoo.
Tazama vile. Pumbavu.
Una nini? Njoo mamangu, njoo. Njoo mamangu. Nyamaza. Lia ukishukuru Mungu hakuna lisilokuwako. Dunia tu hii twapita. Haya kushafikwa nini? Yule mgonjwa wetu kashatutoka, kashatangulia mbele ya haki. Haya ndio ukishukuru Mungu hakuna lisilokuwako. Ehe, kufa ndio farazi. Tunawekewa hii, lazima kila mtu atakufa. Ehe, tumuombe dua. Sema asije kwenda zikwa Micheweni kwa sababu kipindi hiki nkasikazi. Kasikazi kaburi haichimbiki. Ehe, Micheweni wanchimba kaburi hapa tu kina ukimwekea mawe juu. Halafu kwenye masuala ya mapishi lazima kwanza ulie unyamaze, tuyapange masuala ya mapishi na matayarisho ya mazishi, kwa sababu mara hii asije kwenda pewa mjomba Faridi chakula kupika. Unasikia? Akaja akatupikia mapyoro. Mara hii tumpeleke japo kijuzu. Tule chakula kizuri, tumatangani lakini tufurahi. Halafu masuala ya wageni watakao kuja, wengine watakalala hapa hapa hawaondoki. Wengine watakunywa chai hivi. Stahamili, stahamili.
Mwinyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi hatari kubwa. Kashakufa Mwinyi. La haula wala quwwata illa billah. Na ikiwa Mwinyi kashakufa, mama kushakula hasara sana, kwa sababu Mwinyi hekufa mpaka kashakufanya pindi. Awe na hekuwa hivyo, awe na hekuwa mwanamke madhubuti, mwanamke maridhawa, we mtambo ati untunge wa kuchezea. Lakini kana kufa kacha kufanya kama ngombe wa kijakazi kwa kamu. Nani atakayekutaka tena? Taka sija mtu kuna sizuka kule ataka mume, hakuna atakayekuja. Ehe, stahamili. Stahamili mama. Lakini sasa tunataka fanya nini? Halafu kama ni Mkojani aliyekufa, mimi mazikoni Mkojani sitakwenda kwa sababu yule ni Mkojani. Na kule kuna mambo mawili mia nizuru sana. Jambo la kwanza, nyumba wanzijenga pacha pacha kama meno. Halafu wale wajisaidia nje, itakuja kutakuja nitia mitihani mie. Hili mmoja. Jambo jingine, mie siwezi panda dau. Twakosana sana na dau. Kwa hivi nitakuja hadi huku huku. Ehe. Stahamili.
Simaanishi hivyo Mwinyi kufa kwa.
Haya.
Mwinyi kanifukuza na watoto wote wale. Nyumba tunjenga shirika na kiwanja changu, miaka wapi kanifukuza kwa nchi.
Mtu atwale mwizi wendwele. Kila upagangapo hapawi. Na ikiwa mwenye hekufa kweli, mbora angekufa. Kwa haya unaambiayo, bora angekufa. Kwa sababu awena, mimi naijua ile nyumba mlivyoijenga wewe na mumeo, mnaijenga taka na damu.
Kusi na kaskazi, masika na kiangazi. Najua sasa ikiwa kana kufukuza, ategemeani na watoto wale thinashara ulionao, wenda nao wapi wale? Lakini nitaka kusaidiani ndugu yangu mimi. Sina msaada.
Na mimi sijui nifanye vipi, sijui nianze wapi wala niende wapi, naona pangu mimi nachanganyikiwa tu.
Pakwenda unapo aka mkuvaa viatu tukajiongeza safari. Jambo la kwanza, awena anataka usimamwe na nguzo ya mwenzingu, ndio jambo la muhimu. Wasikia? Hayo ni maelekezo twapewa siku zote. Ukifikwa mitihani, muelekee mwenzingu kwanza. Wasikia? Usije nyanyua nguma si mguu pili ukasema wenda zako kwa mganga. Mganga atakuja kula suku ya ha. Mganga hana dogo. Mganga hakwambii kweli. Atakwambia kulia kumbe mkushoto. Kwani we awena huna hata jambo dogo moja la kukusaidia angalau kwa ushahidi mahakamani au polisi? Huna?
Miaka tasa kiwanja nayo.
Unayo. Haya, wataka nini tena? Hilo jambo litakusaidia. Kaichukue karatasi, wasikia sana alhasili, ukusanye na ushahidi mwingine, wewe uende nao mahakamani na haki utaipata. Wanisikia?
Sasa mfanye vipi? Na mimi sina pesa hata shilingi 100, nataka kuanza vipi kwa mahakamani?
Ufanye vipi? Awe na mtu mzima hapo ulipo sabana kile, ufanye vipi? Ufanye vipi? Mahakama haitaki pesa ya mtu mmoja, shilingi haitaki. Na hata ukisikia mtu mahakamani ataka pesa, huyo ni ngaufu, sie huyo. Kuna watu wengi ambiwa nenda ukatoa ushahidi mahakamani kwa hili jambo ulijualo, asema nani? Mbwichu. Nde mahakamani nje nilisema vyo nangu. Hapo wanyima mtu hakie. Wasikia? Twatakiwa tuende mahakamani, tutoe mashirikiano, mwenye haki aipate. Halafu kwa taarifa hiyo, mahakama saa hizi inaboreshwa. Tusikae nyumbani tu kila tukisema tutakavyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya 8 hii kanaiwezesha mahakama kufanya maboresho, na uongozi wa mahakama chini ya jaji mkuu na majaji wengine na wateteaji wengine wakalisimamia uzuri. Miongoni mwa maboresho yaliyo awe nasikiliza uzuri, mtaka nikutoe taka za mashikio leo.
Nakusikiliza tu.
Miongoni mwa maboresho yaliyofanywa, jambo la kwanza ni kuhakikisha kurahisishwa usikilizwaji wa kesi na utoaji wa maamuzi
Barabara.
pamoja na mwenendo wa hizo kesi, kwa sababu shauri laweza tolewa hukumu ikawahurizika. Sasa ikiwa hurizika, kunapewa fursa, sogea mahakama ya juu ukadai hakio, ikiwa kunaona hapa huipata. Hilo ni jambo kubwa. Jambo jingine, kila wilaya saa hizi kunajengwa majengo ya kisasa ya mahakama. Tena hao wafanyao kazi humo ni weledi, ni waadilifu, tena wana imani. Wanafahamu vizuri. Yote hii ni kwa sababu ya kurahisisha watu wapate haki zao. Hakuna nyonge, hakuna tajiri. Wanisikia sana? Nisikiliza uzuri.
Nakusikia.
Jambo jingine, kanaekwa jaji mkazi na majaji wengine kusikiliza kesi za mahakama kuu pekee Pemba. Wewe ukijua hivyo
Ah.
Ha?
Nilikuwa sijui ndo nakusikiliza vipi sasa?
Sasa hiyo ndio mahakama. Ndio nikakwambia nenda. Halafu hata hizi kesi za udhalilishaji zinawekewa mahakama hii kusudi tusijichanganya sikina asali, japo ni mfanana rangi, na kutoa taka za mashikio. Ikiwa hujui ujue, nenda mahakamani ukadai hakio, na sheria itachukua mkondoe, hakio utaipata. Waswahili wasema nkumonje takuvunje. Nenda kwanza, nenda.
Haya, mimi naondoka, nashukuru kwa kunipa mwongozo.
Karibu. Mtoto nzuri kama huyu, mashine ya kusaga na kukoboa ile. Mwenye ndo anchukua mtoto ampinda pinda huyo amfanya pindi. Incubator ile asubuhi ya saa, jioni ya saa. Kama mbegu yule asingeliwa, angekuwa akipigwa picha tu kina kitizamo.
Kwenda mkoani kwa ngumi inamfuata yule, wala sichoke. Nitamwacha mtoto kama yule? Watu ti aibu wanaume wengine. Hii ni aibu. Mtu mke kama yule hapigwi, hanyanyaswi, hatukanwi. Ile ni aibu.
Haya. Unasema pekee kuna nini?
Nashusha pumzi kwanza. Na meza mate machungu mabaya. Haya, naambia habari ya safari.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu
Ndio kumshukuru, usishukuru Kachara.
na kwa kunipa ule muongozo nkenda kule. Ama nina furaha ya nichani yangu. Kesi sikilizwa kwa muda mfupi, haki yangu nishaipata.
Nikwambia mie. Nikwambia wena, nenda ukaniona mwenyewe kuna makopa macho. Sikwambia we?
Unaambia ndo na mimi nakuja narudi mjengo nikupe hilo jibu nililolipata mwenzangu wewe.
Sasa sie tuna kawaida moja. Tungeuka jongo, hatuvunji safari mpaka tugonge. Tukiusikia upatu walia pa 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 pa, jamaa twendeni pahali fulani kuna kitu fulani, twendeni. Kwa sababu kule tutapata kujifundisha mambo mengi tusiyoyajua. Na hii ndiyo maisha itakiwavyo. Hivi sasa nikwambiavyo, mimi chake sijui uzuri, lakini ile njia ya kwenda kule mikandani kule, saa hizi kuna sherehe nakwambia, kila mtu afurahi, meno yote wayaona. Kuna nini? Kuna siku ya sheria Zanzibar, na huko kuna kauli mbiu isemayo vipi? Mazingira bora ya Zanzibar, mazingira bora ya kazi ni uadili, uwazi, weledi. Hii hurahisisha sana upatikanaji wa haki, kuvutia uwekezaji na ukuaji wa uchumi. We hayo ungeyajua.
Singejua.
Sasa humo ukipata hiyo kauli mbiu hiyo, ukiogelea humo humo, mambo chungu nzima utajifundisha humo. Utakuja nicheka halafu, maana mimi nitakuwa sijui tena ujue wewe.